Unajua watu wengi wanauza viwanja, madalali wengi wanajihusisha na viwanja. Vijana Real Estate ni kampuni. Unaposema kampuni, manake wana location, wana address. Ofisi ya Vijana Real Estate kwanza iko pale Tegeta, ukija Chief House pale Tegeta Tanzania, floor ya kwanza. Nenda ofisini. Sio nampigia simu mtu anakuambia tuonane Kariakoo, tuonane Magomeni. Hiko ndio cha kwanza. Ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa viwanja, nyumba pamoja na mashamba. Kwa sasa hivi mradi mkubwa sana ambao mimi mpaka nimeshawishika kuwa balozi, nimeenda location. Watu wengi wanaenda kununua viwanja hawaendagi kuviona. Nendeni mkaone. Mimi nimefika, ukishapita Kibaha maili moja unafika pale mbele Kongowe, mbele kuna kituo kinaitwa Misugusugu. Kuna lami inaingia kushoto. Kwa nini nimekubali kuwa balozi? Kwanza viwanja vimepimwa. Ninavyomaanisha vimepimwa ni kuna ramani kabisa. Ukifika pale unapewa ramani yako binafsi, lakini pia unaonyeshwa na ramani ya eneo husika. Ni kilomita 2 kutoka Misugusugu, barabara kubwa ya kwenda Morogoro. Lakini uzuri mwingine, kwa nini hawa vijana wameamua kuwatafutia vijana miamvuli ya uzeeni? Si wote tunajua gari unaweza ukanunua leo, kesho likapata ajali. Naomba mtu anionyeshe kiwanja kilichowahi kupata ajali hapa. Kiwanja kijawahi kupata ajali. Niambie, kwenye familia watu wakigombana wangapi wanagombaniaga nguo na wanagombania magari? Wengi wanagombania nyumba. Nyumba inakaa juu ya kiwanja. Sasa viwanja vya pale viko square mita tofauti. Kuna inaanza square mita 400 mpaka square mita 700. Sasa kingine kwenye bei, ndio maana mimi nikajaribu kuongea na wakurugenzi nikamwambia, mbona mnauza viwanja bei rahisi? Akasema anachotaka vijana wengi kwanza muame kwenu. Mkitoka kuhama kwenu muame kwa mashemeji. Watu wengi wanakaa kwa mashemeji zao. Shemeji yake anashabikia Manchester na itabidi ushabikie Manchester kwa sababu atakufukuza. Wengi wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, kwa sababu mnalala kwenye corridor. Vijana Real Estate imeleta sasa fursa kwa vijana kupata viwanja. Nataka niwaambie, kuna pombe inaijua kubwa hivi inauzwa 380,000. Lakini hawa kiwanja kwa mwezi unapeleka 200,000 ndani ya miezi 12, afu mwezi mmoja 13 ni ofa. Kuna kitu kizuri kama hicho? Alafu bora wangekuwa wanauza ni wazee, wangekuwa wanajua maana ya maisha, lakini ni vijana, manake nao wanaogopa maisha. Ndio maana nataka na sisi tujikomboe, tutoke kwenye huo utumwa wa kutomiliki kitu. Yaani ukitoa akili yako na nguo unamiliki nini? Basi miliki kiwanja. Na sio kiwanja kila weekend unaenda kukiangalia unarudi, kwani kinaumwa? Kiwanja ndio ukajenge.
Jamani, habari za mchana. Mimi hapa nimekuja kuwaletea kwanza chakula mle mshibe, baada ya kuwa imemalizika kufanyika press ya ndugu yangu Mpoki na vijana wenzangu wa Kitanzania kutoka Vijana Real Estate ambao wanawekeza haswa kwenye ardhi, na siku zote tunasema ardhi ndio kiinua mgongo cha kwanza, yani bila nyumba wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Kwa hivyo mi nimependa na niwasapoti na nimefurahia kuona Vijana Real Estate imeamua kuwekeza. Nimeona Misugusugu huko pia ipo. Niandalie kiwanja changu kama eka 10 hivi itanitosha.
Una Mpoki hapo ana mtaa wake.
Mpoki, unao mtaa tayari?
Kabisa, na unawaka, sio mtaa, unawaka.
Wewe unawaka na taa? Yaani na maana umeme upo ndani.
Ndio maana ya mtaa, mtaa mkubwa afu unawaka.
Okay, hamna shida. Kikubwa ni kwamba wananchi wanatakiwa wajitambue, wananchi wanatakiwa kutambua kwamba ardhi ndio kila kitu, kwa sababu gari litaharibika, ukipata ajali hamna namna, lakini ardhi, nyumba ikiungua, lakini ardhi bado ipo. Kwa hiyo ardhi ina mata, muhimu tuwe na ardhi. Ndugu waandishi wa habari, je, ardhi mnayo? Kama ardhi hamna, naomba muone Vijana Real Estate waonyeshe kwamba ardhi ambazo unatakiwa kuwa nazo. Sasa hivi mjini kumejaa, msongamano ni mwingi, hali ya hewa imekuwa nzito, watu wenyewe kama unavyotuona tunanenepa every day. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na maeneo ambayo yana uwazi na hewa kubwa, kuanzia Misugusugu, Kibaha kuendelea kule, ndio mji ambao wa Dar es Salaam unaendelea kufanyaje? Kutanuka. So guys, tunatakiwa tuambatane na vijana wenzetu ambao wamejitolea katika nchi yetu kupambana na hali halisi ya maisha. Na vile vile nasikia ni shilingi ngapi?
Ni 2,600,000, lakini unalipa kidogo kidogo kila mwezi 200,000
Can you imagine?
Unalipa ndani ya mwaka mmoja, tuna mwezi mmoja extra wa kujifikiria kumalizie
Yaani unalipa kidogo kidogo, kiwanja ni 2,600,000 na laki sita, lakini Huyu Mtanzania akaona kwa sababu maisha yetu ya Kitanzania ni madogo madogo, kumbe unaweza kulipa hata 200,000 mbili.
6.
Jamani, inashindikana. Ndugu zangu wananchi, mbona hata hili pia ni jepesi sana. Tujitahidi sana jamani, tuweze kuwekeza kwenye ardhi. Mimi sina mengi sana ya kusema, nadhani Mpoki ndo balozi wa hapa leo. Kikubwa ni kwamba Real Estate, amini vijana Real Estate ni kwamba wamesema dada Shishi, pamoja na kwamba sisi umetuletea chakula tunakupenda, lakini tunataka na sisi waambie wananchi wajue kwamba vijana Real Estate wanataka kufanya nini. Ukweli ni kwamba Real Estate ndio ambao wana viwanja na vilivyopimwa. Yaani ukishanunua kiwanja chako hakuna kuambia sogea, no. Wamejipanga, wanajua wanachokifanya na ardhi yako inakuwa vizuri. Mimi nishakwambia nataka kwa ajili ya kufuga kuku.
Najua.
Nadhani unajua mimi ni mfanyabiashara, Shishi Food zangu sinunui kuku sehemu yote, nataka nifuge kuku bata. Mpoki, ukija Misugusugu, eneo ambao wamenipa lile la eka 10, nafuga mpaka ngamia. Maana ni eneo kubwa, na sasa hivi nitakuwa nashuka na helikopta nikiona barabara ni shida. Chukua helikopta yangu kodi moja kwa moja inanishusha ni dakika 5. Kwa hiyo nashuka ndani ya eneo langu na watu wa TAA watakuwa hawana shida na mimi kwa sababu ni eneo langu kutoka kwa vijana Real Estate. Baada ya kusema hayo, nadhani jamani mkale, naona chakula kiko pale ni cha moto sana.
Sawa. Mimi hapo kwenye masuala ya
Au kuna jingine?
Sawa.
chakula naona tufanye haraka.
Kingine kabla hujaondoka Shishi, kuna zawadi yako. Tunaomba zawadi ya nani?
Jamani, tuna na zawadi pia zipo.
Zawadi ipo. Vijana Real Estate hatuna dogo.
Hebu nipeni hiyo zawadi nianze kuona. Usikute ndo na kiwanja kingine.
Mkurugenzi, samahani, karibu. Mkabidhi.
Mambo mmeona haya? Jamani. Picha zimepatikana. Liki. Haya. Sisi tutagombana baadaye.
Asanteni jamani.
Asante. Kuna